Hii leo imepigwa mechi kubwa kweli kweli huko English Premier League, mechi kati ya Manchester City dhidi ya klabu ya Arsenal. Ni mechi fulani hivi ambayo imemalizika kwa sare ya goli 2-2, Manchester City wakitangulia kufunga goli la kwanza kupitia mchezaji wao Haaland katika dakika ya 9 tu ya mchezo. Lakini dakika ya 22 beki wa klabu ya Arsenal Ricardo Calafiori akasawazisha bao hilo. Katika dakika 45 ya mchezo beki wa klabu ya Arsenal Gabriel Magalhaes akazamisha mpira wavuni, mpira wa kona ambao ulipigwa na Bukayo Saka na kuiandikia Arsenal bao la pili. Lakini sivyo bahati kwa klabu ya Arsenal, mchezaji Leandro Trossard anakula umeme baada ya kupata kadi ya pili ya manjano. Mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika Arsenal 2 Manchester City 1. Tukarudi katika kipindi cha pili. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kubwa sana, lakini ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa upande wa klabu ya Arsenal. Ni kipindi ambacho wameanza wakiwa pungufu, wakiwa wachezaji 10 tu uwanjani. Lakini kiukweli ukuta wa Arsenal tuupe maua yake. Kiukweli Arsenal wanajua kuzuia. Kama ingekuwa sio Manchester City, nadhani isingekuwa rahisi kupata goli katika ukuta ule wa Arsenal. Lakini mbinu zikafanyika za hapa na pale Manchester City, mashambulizi mengi yamefanyika bila matunda. Lakini katika dakika ya 90 kabisa, dakika za jioni, beki wa klabu ya Manchester City John Stones ambaye alitokea benchi anaisawazishia Manchester City na dashboard inasomeka Manchester City 2 Arsenal 2. Ni mechi fulani hivi ambayo ilikuwa na utofauti wa aina yake. Boli limepigwa likapigika likakubali kweli kweli. Umeitazama mechi hii ukiwa wapi? Niambie hapo kwenye comment umeikubali performance ya nani katika mechi ya leo. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Hakikisha umetufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.